Katika kituo cha Al-Walidayn, eneo la Ganja la Simba, kaunti ya Kwale, pwani ya Kenya, nakutana na wakili Amir Swaleh anayetambulika kama baba ya watoto hawa kutokana na upendo mkubwa kwao. Kutokana na maisha magumu aliyoyapitia wakili huyu, ndipo alipoamua kuanzisha kituo hiki ambacho kina zahanati, msikiti, skuli, madrasa na kituo cha kuokoa wasichana kilicho na uwezo wa kuhifadhi wasichana 100 ambao wamepitia aina yoyote ya manyanyaso.
Mimi pia nimelelewa kama yatima kwa sababu babangu alifariki nilikuwa na miaka 7. So nimefanya kusaidiwa na skuli na nini na relatives. Pale mali nimefikia ni kama singesaidiwa singefika hapa. So siku zote ilikuwa kwa mimi ni matumaini yangu kwa siku moja Mwenyezi Mungu akiwa atanibariki itabidi nifanye nirudishe ile hisani, niangalie watoto ambao wakisaidiwa wanaweza kufika mbali.
Kituo hiki kilichozinduliwa mwaka wa 2014 kimekuwa makao ya watoto wachanga, wasichana ambao ni yatima, walionyanyaswa, wanaosafirishwa na kulazimishwa kuolewa mapema. Wakati huo huo, kinatoa matibabu ya bure kwenye hospitali yao na pia elimu kupitia shule kwa wenyeji ambao sasa wasichana zaidi ya 80 waliohifadhiwa hapa wanaenda shule hiyo iliyojengwa mnamo mwaka wa 2018.
Kwa hivyo wale watoto ambao wanazaliwa wana ugonjwa na wazazi wao wamefariki, wale wanaohusiana na wale watoto hawataki kuwachukua wale watoto nyumbani, wakifikiria kuwa watoto kama wale wakikaa kwao wataambukiza watoto wao. Kwa hivyo wale watoto hawana mahali. So watoto wakawa wanaletwa pale kwetu, ndio tukakaa tukafikiria pengine tuhitaji kituo cha kuwahifadhi hawa watoto pamoja na wale ambao wanatoroshwa, yani trafficking, sababu hatuko mbali na boda ya Tanzania. Kwa hivyo watoto wakishikwa pale wanaenda wanalazwa kwa police station, watoto wanaobakwa, watoto wanaokotwa hospitali Msambweni, Lungalunga, hawajulikani watapelekwa wapi. So tukaona wacha tuanzishe kituo ambacho kitafaidisha hao wasichana ambao watapata vitu misukosuko kama hii.
Pia kuna uwanja wa mpira wa miguu na chumba cha muziki ambapo wasichana wanaweza kunoa ujuzi wao anuai, iwe katika kucheza mpira wa miguu au kuimba. Hii imewasaidia kubaki wachangamfu na pia kuwa wabunifu. Dina Nyandiga Muheria mwenye umri wa miaka 16 kutoka Kuria ni miongoni mwa wasichana wanaonufaika hapa kwa mafunzo ya urembo katika saluni hii inayotumika kuwapa wasichana maarifa muhimu yanayoweza kuwawezesha maishani na kuwasaidia baada ya kutoka katika kituo hiki.
Nasoma class 8. Korona ilipoingia nikapata na mvulana mwingine akanidanganya, kwa hivyo akaninunulia simu yangu, akaniambia niende kwake. Nikakaa kwake wiki 3 ndo nikaletwa hapa rescue. Nilipoingia hapa ndani nikapata mambo mengine, kina mama wakanipa ushauri. Sasa nasomea hii kazi ya saluni na nina uhakika nikienda kwetu nitakuwa na maisha yangu yako sawa.
Kando na mafanikio haya haswa kwa wenyeji hapa, pia kuna changamoto za kusimamia kituo hiki kinachotoa huduma mbalimbali za bure kwa waathiriwa haswa watoto wa kike.
Wale staff wote walioko pale wanalipwa kutoka hii ofisi yangu hapa. Sisi ndo tunawalipa, na upande wa chakula, upande wa mavazi, kila kitu, madawa zote ni kutoka kwa ofisi yangu hii. Sina kazi nyingine. Kwa hivyo na usaidizi tunaopata ni kidogo sana, pengine 5% kwa 100. Na ni mtu pengine kama amepita pale kuja akaleta chochote, but ni kitu ambacho hakitoshi yani.
Hivi sasa ujenzi unaoendelea wa nyumba ya watoto yatima ya wavulana unatarajiwa kukamilika hivi karibuni na kuanza kazi mara moja.
Serikali walizuia usajili wa orphanages zote kuanzia November 2017 mpaka leo hawajafungua. Our biggest client, mteja wetu mkubwa ni serikali.
Wao ndio wanatuletea wasichana, koti wanatuletea wasichana, polisi wanatuletea wasichana, mahospitali ya serikali wanatuletea wasichana, lakini bado hawajatusajili. Tumejenga tayari ya boys, sijui kama mliona. Tukisajiliwa hata ile ya boys pia tutaanza immediately yani.